Kwa majina nafahamika kama Innocent Joseph au Baba J, mtaalamu wa kutengeneza kitimoto, nyama choma ya kukaanga, ya kurosti, foili, tekenya, vyote na uwezo wa kuvitengeneza. Huwa shughuli na uzoefu nayo kwa sababu ya uandaaji ninavyoandaa hivi vyakula. Kuna kwa mfano kunaandaa changamoto. Changamoto lazima nyama uichukue kwanza, uhakikishe kwamba nyama ipo katika hali nzuri, unaichemsha ndani ya dakika 45. Ukishachemsha ile nyama ndani ya dakika 45 kwa kutumia mvuke na viungo ambavyo unatakiwa kuchanganya kwenye ile nyama. Ukishamaliza kuchemsha, unaitoa ile nyama, unaikaanga kwenye mafuta ya moto. Ukishaikaanga kwenye mafuta ya moto inakuwa brown. Ikishakuwa brown, unaitoa ile nyama, unachukua vitunguu vyako, karoti na spice nyingine ambazo utakuwa umeziandaa kwa ajili ya kutengeneza ile changamoto. Unatengeneza kitu ambacho ni changamoto ambayo ukimpelekea mteja anaweza akajisikia kwamba kweli hapa nimetoa pesa yangu, natumia chakula ambacho kinaendana na hiki kitu ambacho chakula mteja akila hatakuwa na madhara, atafurahia, na pia kadhalika ataweza akamuita hata mwenzake, twende tukapate chakula sehemu fulani. Ambazo huduma hizi kama za changamoto, Viagra, tekenya, nyama ya kuchoma napatikana maeneo yafuatayo. Kwa Dar es Salaam napatikana Magomeni, karibu na jengo la Watumishi House. Zamani alikuwa anaishi Mwalimu Nyerere pale, ambaye inaitwa Chillax au kipenda Francois zamani, ndiko napopatikana pale. Ukija maeneo ya Tabata napatikana karibu na Highbury Bar Mawenzi pale, Tabata Mawenzi. Ukija Kariakoo napatikana nyuma ya kanisa la KKT pale, nyuma ya kanisa la KKT kuna sehemu panaitwa pale, kuna ofisi iko pale kwa Swai pale, unapata hii huduma ya kitimoto unaipata pale. Kwa hiyo ukija kwenye ofisi zangu hizi huduma huwa unazipata mbashara. Yaani wewe fika tu alafu ujionee vitu ninavyoviandaa. Kwenye biashara lazima kunakuwa na changamoto kidogo. Haiwezekani kila mtu anayekula bwana, kuna mwingine anaweza akawa na changamoto kidogo kwamba hii kweli ni changamoto, kwa sababu wanyama wanatofautiana. Unaweza ukaleta wanyama wanatoka mikoa mbalimbali. Kuna wanyama wanaotoka mkoani Kilimanjaro, wale wanakuwa na testi yake, nyama inakuwa na testi. Wengine wanatoka Mbulu, wengine wanatokea Dodoma, wengine wanatokea Morogoro. Nguruwe wa Morogoro anakuwa na mafuta sana. Kwa hiyo ukimtengenezea mtu anakuambia, mbona nyama ina mafuta sana? Ukimtengenezea nguruwe anayetokea labda Moshi, yule ana testi. Kama wanavyokuambia ndafu ya kutoka Moshi. Wachaga anapenda nyama ndafu. Unajua tena nyama ya kula wanakula majani ya asili, magadi, kwa hiyo nyama inakuwa safi. Kwa hiyo lazima changamoto kwenye biashara ile haiwezi kukosekana, lakini kutokana na uzoefu niliokuwa nao ninajaribu kuziepuka hizo changamoto ili kuweza kufanya kila ninachokifanya kiweze kuonekana ni bora na ni safi na kiwe na tija kwa wateja, ili kuweza kuendelea kuwapata wateja waweze kuja katika ofisi yangu kuendelea kupata hii huduma. Ninajiamini niko vizuri kwa ajili ya kutengeneza vyakula.
Unawaambia nini sasa wateja wako?
Wateja mimi kwa pamoja mimi nawakaribisha, nawaambia wewe ukitaka kilicho bora, wewe njoo kwenye ofisi za Mama J City Pork. Yaani ukifika kwenye ofisi za Mama J City Pork, ukinitafuta kwenye mitandao ya YouTube, Instagram, Facebook kama hivi unanipata, na ukija pale unapata kilicho bora. Yaani hapa kuanzia saa 4 asubuhi ukifika tu hapa kwenye ofisi zangu zote ziko tayari kwa ajili ya huduma hiyo. Pata supu kongoro wanaita, unapata Viagra, unapata tekenya, unapata changamoto, kuna kitu kinaitwa kishilingi, lazima tukutengenezee kishilingi. Kwa hiyo ukifika pale pana mapishi, nyama ni hiyo hiyo moja lakini na mapishi zaidi ya 8. Wewe unafika unasema bwana mimi nataka iwe hivi, mimi nataka iwe hivi, kwa mimi nakuandalia kwa sababu tayari kwamba nina uzoefu wa muda mrefu wa ishi.
Hiki shilingi.
Hicho kishilingi labda viungo vyake lazima vinakatwa kishilingi. Unajua mtu anapokuambia shilingi, lazima ile nyama inakatwa inakuwa ya round ya shilingi. Unajua neno shilingi lazima iwe shilingi. Na test yake lazima iwe kama shilingi. Shilingi ni mwanzo wa hela wa kukuletea kitu. Kwa lazima ukifika lazima uonane na hivyo vitu. Nguruwe kwa kuokwa, ndio maana unaambiwa nguruwe inaokwa, anachomwa. Wewe ukishamtoa manyoya yale, ukishamtoa manyoya, ukishamaliza ukishatoa utumbo kama unavyomtoa mbuzi, unamuoka. Kwa sababu unavyomuoka mbuzi ndivyo unavyomuoka yule.
Kwa hiyo mtu akitaka ndafu nguruwe kwa Baba J anapatikana.
Mimi kwa kweli kwa uzoefu wangu, wewe ukitaka sasa kuonyesha hii kwamba hii kitu naweza, siku moja atokee mtu aje aniambie nataka tufanye unichomee ndafu ya nguruwe. Mimi nakuletea ukumbini nguruwe akasimama pale anatembea, nimemchoma nimemuoka.
Anatembea kabisa.
Huyo ndo kabisa nakuletea nguruwe. Nimemuoka, alafu uone test yake.